Ili tumjue. Je, unamjuaje? Kwa kusoma neno lake, kwa kusoma Biblia. Watoto wangapi tuna tabia ya kusoma Biblia? Nyosha mkono juu, Yesu akuone. Sema ukweli, usidanganye. Wangapi huwa tunasoma Biblia watoto? Kuna wengine hawajui kabisa, kuna wengine hawaijui hata Biblia inafananaje, wengine hawajawahi kuiona. Ninaomba kuanzia leo watoto tuwe na tabia ya kusoma Biblia. Tusome neno la Mungu ili tumjue nani? Tumjue Mungu kwa kusoma neno lake. Amesema pia tumpende. Tunampendaje Mungu? Kwa kuhudhuria misa takatifu, kwa kuhudhuria kuabudu, kwa kusali jumuiya, kwa kusali na wenzetu. Ninaomba watoto, kama hujaanza kufanya hivyo, anza leo. Uanze lini? Anza leo. Kama hujaanza kuhudhuria misa takatifu, kama hujaanza kuhudhuria kuabudu, kama hujaanza kushiriki rozari na wenzako, anza leo. Kama huwa unajojijoji mafundisho au ushiriki mara kwa mara, acha hiyo tabia. Sawa watoto? Yesu ametuita ili tumpende, tumtumikie. Unamtumikiaje? Kwa kujitoa. Unapoambia watoto haya njoni hapa tusafishe, unafika mapema. Watoto fanya nini? Unafika mapema. Watoto fanya nini? Unaambia neno haya jamani, twende tukafagie, twende tufanye. Unashiriki kiaminifu. Usiwe mtoto wa kukimbia kimbia, kujificha ficha vichochoro vya kwako, utang'atwa na nyoka kule. Uwe mtoto mtii, mtoto mnyenyekevu, mtoto mwenye upendo, mtoto mwenye furaha, na ushirikishe furaha hiyo kwa wenzako. Je, watoto, mnajua ukiitwa unapaswa kuitikaje? Nani anajua ukiitwa unapaswa kuitikaje? Niambie. Watoto, ukiitwa unapaswa kuitikaje? Na ukiitwa unapaswa kuitikaje? Abe au naam. Yes, hizo ni abe au naam. Tunaitika ukiitwa nyumbani na wazazi, lakini ukiitwa na Mungu unapaswa uitikeje? Nani anajua? Ukiitwa na Mungu unapaswa uitikeje watoto? Nani anajua? Nyoshe mkono atuambie. Ukiitwa na Mungu unapaswa uitikeje? Nani anajua? Nyosha mkono.
Milele amina.
Milele amina. Ndiyo, lakini sio hivyo. Ukiitwa unapaswa kuitikaje?
Mimi hapa nipo.
Mimi hapa nipo. Naomba tumpashie. Pasha, pasha, pasha watoto. Haya, choma. Haya, mwingine ukiitwa unaitikaje? Nyosha mkono kama unajua. Karibu.
Niko hapa Mungu.
Niko hapa Mungu, naomba tumpashie na yeye. Mwingine anajua ukiitwa unapaswa kuitikaje? Mwingine nani?
Mungu akikuita anamwambia Mungu, mimi hapa nipo, nasikiliza shida yako.
Mimi hapa nipo nasikiliza shida yako. Asante sana. Watoto, tunaangalia kwenye Biblia. Nani anakumbuka Samueli aliambiwa na Eli akikuita tena usemeje? Nani anakumbuka? Kama kweli unasoma Biblia nitajua. Kama kweli unasoma Biblia nitajua. Samueli alipoitwa na Mungu akaenda kwa Eli akamwambia mimi hapa nimekuja, lakini Eli alimwambia akikuita tena unasemaje? Watoto niambie.
Nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia.
Wow, naomba tumpashie, tunampigia makofi ya Kikristo. Naomba tupashe, tunampigia makofi ya Kikristo. Tumpigie makofi ya Kikristo.
Ndivyo unapaswa kuitika mtoto, kama kweli wewe ni mtoto wa Yesu, mtoto wa Mungu, mtoto anayeongozwa na neno la Mungu. Ukiitwa unasema nina Bwana, maanake unakuwa tayari kuitikia, tayari kutumikia, tayari kutumwa. Watoto wangapi wako tayari kutumwa na wazazi wao nyumbani? Asante, asante, asante. Lakini kuna wale watoto baadhi, watoto wachache wakiitwa tu, kwanza akishaitwa tu hajui anaenda kuambiwa ni anaanza kulalamika, mimi mama tena ameniita, yani mimi tu, yani mimi, yani mama yeye ni mimi tu, yani ameniona mimi tu. Watoto haupaswi kulalamika. Ukiitwa nenda, hujui umeitwa kwa sababu gani, hujui umeitwa kuambiwa nini. Ukiitwa itika upesi, nafanya nini? Kimbia ukasikilize unaambiwa nini. Na ukitumwa nenda, ukitumwa fanya nini? Usio watoto wa kulalamika, usio watoto wa kunung'unika, usio watoto wa maneno mengi. Yaani hata hujaambiwa kitu umeshakijua. Kizazi cha sasa watoto, kuna baadhi ya watoto anamshikia mzazi kiuno. Wangapi tumeshawahi kuwasikia wazazi wenu viuno? Nyosha mkono. Mzazi anakuita anakuambia chochote, unamshikia kiuno. Eti nini? Unampandisha, unamshusha. Huyo ni mtoto wa shetani. Wewe ni mtoto wa shetani. Hupaswi kumshikia mkubwa kiuno. Hupaswi kubishana na mkubwa. Hupaswi kuanza si ni yeye mwenyewe, si kujibizana. Hapana. Mtoto mtii, mtoto mnyenyekevu, mtoto mpole wa Yesu, unapaswa kuitika kwa unyenyekevu. Nenda sikiliza unachokiambiwa. Kuna watoto wengine wana tabia ya kuambiwa na wazazi tu, hataki ambiwe na kaka wala na dada wala na jirani, yaani hataki kuwasikia. Hapana. Watoto kuanzia leo, kuanzia lini? Naomba tuwe watii, tuwe wanyenyekevu, tukubali kuitwa, na unapokosolewa umwambie asante kwa kunirekebisha, nitafanya vizuri zaidi. Usianze na maana ameniona mimi tu ndo ni mwenye kosa. Hajaona watoto wa fulani, hajamuona fulani yeye ndo kafanya hivi. Wengi wako wote sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio ni yule, ni yule. Unaongeza maneno ambayo hayapo. Mwambie samahani, sio mimi. Au kama ni mimi, samahani, ni mimi, asante, nitajirekebisha. Watoto tujifunze kusema neno samahani, tujifunze kusema neno asante. Hata kama umetukanwa au umepigwa, hajakupiga kisa amekosea, hajakupiga kisa hakupendi, anakupenda, anataka akufundishe uwe mtu mwema zaidi. Kwa hiyo unapoonywa, watoto, unapoonywa mwambie asante, au kama umekosea mwambie samahani, nitafanya vizuri tena, sitarudia. Usimbinulie midomo. Watoto tuko wenyeji na wazuri wa kubinua midomo. Ukisikia umeambiwa kitu unambinulia mdomo na mfyoza. Yale tunayojifunza kwenye TV. Haupaswi. Tujifunze upole wa Yesu. Yesu alikuwa mtii na mnyenyekevu. Watoto, mmeniambia mnasoma Biblia. Hebu niwaulize, Yesu alipotea kwa siku ngapi? Anayejua anyoshe mkono. Yesu alipotea kwa siku ngapi?
Alipotea kwa siku 3.
Yesu alipotea kwa siku 3. Na mwingine?
Yesu alipotea kwa siku 7.
Yesu alipotea kwa siku 7. Wapi huko? Hebu niambie. Yesu alipotea kwa siku 3. Kwa hiyo wazazi wake walikuwa katika kumtafuta, katika mahangaiko ya kumtafuta, wanauliza huyu mtoto ameenda wapi? Kwa mfano, leo nyinyi mmekuja hapa kwa kongamano, wakati wa kurudi nyumbani mwingine hafiki nyumbani. Sasa wazazi wanaanza kumtafuta, yuko wapi? Lazima wawe na mahangaiko, yuko wapi huyu? Wameenda kanisani, mbona yeye wenzake wamerudi, yeye yuko wapi? Wazazi wakati wa kumtafuta walirudi mpaka Yerusalemu, walimkuta wapi? Hebu mniambie, Yesu wazazi wake walimkuta wapi?
Walimkuta hekaluni.
Anafanya nini?
Alikuwa anawasikiliza mababu wa dini.
Asante. Naomba tumpashie. Pasha, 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 pasha watoto choma.
Hekaluni akisikiliza wazee, akisikiliza mafundisho. Wangapi tuko tayari kuja kanisani kumsikiliza Yesu, kusikiliza mafundisho bila kulazimishwa? Asante, asante, asante watoto, hongereni kwamba Yesu alipopotea alikuwa kanisani anafundisha, alijua kwamba yeye ameitwa kufanya mapenzi ya Mungu, na ndiyo maana alitamani na alipenda kukaa kanisani ili kuonja uwepo wa Mungu. Wangapi leo tunajisikia furaha na amani kuwa mbele ya Yesu? Asante. Ninaomba tuwe na hamu ya kupenda kukaa na Yesu, kumsikiliza Yesu kwa utii, kwa utulivu. Walipomkuta aliwaambiaje? Yesu alipomkuta hekaluni walimwambiaje? Maria alimwambiaje Yesu? Nyinyi mmeniambia mnasoma Biblia, ndio nitawakamata hapo watoto, nawakamata. Mnaniambia mnasoma, anayejua Yesu, Maria alipomkuta Yesu hekaluni alimwambiaje? Naomba uniambie. Nyosha mkono kama unajua. Maria alipomkuta Yesu hekaluni alimwambiaje? Watoto niambie, nyosha mkono. Watoto hatujui. Watoto hatusomi Biblia. Watoto hatusomi Biblia. Maria alipomkuta Yesu hekaluni alimwambiaje? Maria alipomkuta Yesu hekaluni alimwambia nini?
Unafanya nini hekaluni? Sisi tulijua unasongamana nasi.
Asante. Mwingine, Maria alimwambiaje Yesu alipomkuta hekaluni alimwambia nini? Naomba watoto mkasome Biblia. Watoto hatusomi Biblia. Haiwezekani swali dogo hivi hatujui.
Maria alivyomkuta Yesu hekaluni alimwambia hivi, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Mimi na baba yako tumekuwa tukikutafuta kwa siku tatu."
Wow! Naomba tumtazame huyu dada. Hebu mkazie macho. Umemwona? Huyu dada anasoma Biblia. Haya, naomba tumpashie,